Wakati umewadia tena wa ile show pekee ya kutimiza ndoto za watu kukutana na mastaa wao. Inaitwa Ishi Kistaa. Mimi naitwa Kennedy the Remedy. Hatubabaishi, tunamaanisha tukikwambia Ishi Kistaa, tunamaanisha Ishi Kistaa. Ukutane na star wako, mkafanye shopping sehemu za mastaa unapopiga shopping, ukale lunch ama dinner na star wako sehemu ambapo mastaa wanaenjoy vitu kama hivyo, sio? Sasa basi ni rahisi sana. Hata unaweza ukawa mshindi wa Ishi Kistaa baby kipindi kinachokuja. Sasa unatakiwa ufanye nini basi? Kwanza uwe mteja wa Vodacom, alafu utatuma SMS kwenda namba 15670 neno star. Usisahau, hata wewe unaweza ukawa mshindi wa kipindi kinachokuja, ila tayari tuko na mshindi wa kipindi cha leo. Ni nani? Anatokea wapi? Twende tukamwone anavyotimiza ndoto yake. Okay, time nyingine tena kwenda kukutanisha na mshindi wa Ishi Kistaa, mtu ambaye amepata nafasi ya kuwa mshindi wetu kwenye Ishi Kistaa. Huyu hapa ni special zaidi. Ninaposema special namaanisha sio kwamba ni tofauti sana na watu wengine. No way, hata unaweza kuwa mshindi wa Ishi Kistaa. Huyu ni mwanadada. You understand, all the way kutokea Rock City, Rock City Mwanza. And the good thing is amepata nafasi ya kukutana na star wake, then amekula bata la kutosha. Siongei sana. Twende ukacheki alivyojienjoy. Shopping ya maana. Baada ya hapo shopping lunch ya kizazi wenyewe wanaita watoto wa mjini. Then baada ya hapo walivyoenda kujienjoy sehemu mbalimbali la jiji la Dar es Salaam. Hiyo ndio kuishi Kistaa.
Ehe, mwana umependa ipi hapo? Ndogo, kubwa. Mimi napenda ile gauni nzuri. Ukivaa na mtandio wako mwenyewe utapendeza. Eh?
Mimi pia nimelipenda.
Umelipenda?
Eh.
Kwako Dar es Salaam uje kukaa kabisa.
Nimekaa nilivyomaliza form 4 mwaka jana nimekuja nikakaa huku.
Kwamba unamjuaje Shamsa tu hadithi yetu?
Mm.
Naambiaje kusema mimi kwamba Shamsa ikoje?
Sio kama alokuona kwenye cha usiku namwambia yuko
Kwenye cha usiku. Nione tutazivyokaa.
Ay,
Za kupendeza ni zipi tuchukue, si ndio?
ay.
Wow. Umependeza. Hii inakaa vizuri, umeipenda?
Sana.
Inapendeza sana.
Sana.
Geuka nyuma tuone. Wow. Umependeza.
Asante.
Ajabu nyingine. Au imekuwa ndefu sana?
Eh?
Au imekuwa ndefu sana?
Mimi naona iko sawa.
Sawa.
Eh.
Ah, basi hebu jaribu na nyingine tuone. Umeionaje?
Mimi naona iko sawa. Sio.
Hebu geuka nyuma. Hebu jaribu nyingine tuone, naona kama imekaa kawaida sana. Wow, umependeza. Hii imekukaa, sio kushinda tena gauni. Umeona?
Eh.
Hebu geuka nyuma. Hii nzuri, kiende kiende. Panjabi, mimi nilikuwa na ushindi wako hapo. Umependeza kama nini?
Sanaa umeanza lini?
Nilianza kuigiza mwaka 2009, 2010. Ndio nimeanza kufanya movie na movie yangu ya kwanza ilikuwa ni Saturday Morning. Nilifanyaga na Kanumba na Ishabui nakumbuka, yes, na Hemedi, hiyo ndio movie yangu ya kwanza. Kwa from there ndo nikaendelea kufanya movie zingine.
Wow. Na
Ni kutoka kwenye damu au kuna mtu alikusukuma kwamba yani alikuvutia hadi ukaamua nawe kuingia kwenye tasnia ya filamu?
Kitu ambacho kimefanya mpaka niingie kwenye uigizaji wa filamu ni kipaji, kusema kweli. Nijiamini kwamba nina kipaji na naamini kwamba kupitia kipaji changu naweza nikaelimisha jamii. Kwa mfano labda watoto kupata ujauzito katika umri mdogo, magonjwa ya ukimwi. Kwa nikiigiza vile na imani watu ambao wananipenda wananikubali wanaweza kaelimika. Kwa cha kwanza kilichonisukuma niigize ni kipaji. Katika kipaji ndipo unajikuta unakuta labda ndio una role model wako ambao unampenda, unayemwangalia hivi.
Na changamoto zipi ambazo unakumbana nazo?
Changamoto ni nyingi sana, hasa ambao tulisomaga nao enzi hizo shule ya msingi, sekondari. Mtu labda anakuta anakupigia simu yake ishapita 10 msahau, anakuambia unalinga, umekuwa star. Na changamoto zingine kama mtoto wa kike unakutana na vitu vingi sana, vishawishi vingi sana. Kwani changamoto nyingi sana, au kwenda kununua vitu, mtu anakupandisha tu bei kwa sababu ni star, kati unakuta unauza 20,000, mtu anakuanzia laki. Kwa changamoto nyingi sana.
Na Shamsa, umeolewa?
Sijaolewa. Sijaolewa.
Mbona tunasikia tetesi tetesi huko mitaani kwamba sijui ulikuwa umeachana na mume wako anaitwa Dickson, nahisi kama hivyo. Sasa hivi uko na Nay wa Mitego, ni kweli?
Mtaani wanaongea mengi eh?
Sana. Unajua ni sawa.
Mimi sijai kuolewa katika maisha yangu. Kusema nilikuwa naishi na mwanaume ambaye nilizaa naye mtoto mmoja. Ni kweli anaitwa Dickson na tulifanikiwa kuwa na mtoto mmoja ambaye ni Terry, lakini tulishindwana, kwa mimi tulishindwana tukaachana. Kwa hiyo mpaka nilipokuja kukutana na Nay nilikuwa tayari nishaachana na bwanangu. Na Nay naye pia sipo naye. Sipo naye, ni rafiki yangu tu, mshikaji basi.
Basi zinavumisha vumisha ndio tunajua hivyo kwamba Nay ndio unaishi naye sasa hivi na anataka sasa ufunge naye ndoa.
Kwamba hapana, mimi na mume wangu ambaye mtarajiwa hajulikani, sio star kabisa, ambaye ndo na Mungu akinijalia ndo naweza nikaolewa naye, ila ni mshikaji wangu tu, family friend hivyo basi.
Sasa ulikuwa unawezaje kukeep yani kama mama wa familia kuangalia mtoto na labda saa nyingine unaweza ukaitwa kwenda kushuti na ni usiku au muda mwingine, ulikuwa unawezaje kujipangilia kazi zako na familia?
Cha msingi ni kujitambua. Ukishajijua kwamba ni msanii na kazi zako ziko hivi na una familia, kwa kuna baadhi ya vitu utavipunguza na baadhi ya vitu utaviongeza. Kwa mfano, Shamsa wa zamani ambaye nilikuwa sio mwigizaji, nilikuwa na uhuru sana, au labda ni Shamsa ambaye nilikuwa sina mtoto, nilikuwa na uhuru, natoka marafiki kwa sana hivyo. Lakini nilipogundua kama nina mtoto afu pia ni mwigizaji, kwa nikajikuta mambo yangu na balance. Kwa unajua muda huu ni wa kazi, nafanya kazi na kisha mtoto wangu yuko mikono salama, na nikitoka kazini niko nyumbani na mtoto. Kwa hiyo sometimes hata niitwe hela kiasi gani na kushoot hela mimi siendi. Na mwe kipindi hicho ni muda kukaa mimi na mtoto wangu tu nyumbani, nitoke naye. Kwa hiyo unajitambua tu.
Na kati ya movie zote umesema ulianzia na movie ya Saturday Morning. Ni movie ipi ambayo tangia yani umeona imehit sana, yani watu wameipenda na umeuza sana?
Kiukweli mimi namshukuru Mungu sana. Yaani hamna Mungu ambaye nimefanya kusihiti. Yaani namshukuru Mungu amenipa karama hiyo. Labda ni kwa sababu huwa nakaga kwenye uhalisia sana na huwa nachokiigiza watu wanapenda na ninabadilika katika uhalisia. Lakini Mungu ambaye amefanya mapinduzi obvious ni cha usiku, ambao watu wengi yani dawa kutegemea, labda mimi naweza nikaigiza vile sababu ya hiki kisauti changu, alafu mimi mpole. Kwa hiyo mbona na ule uswazi ikastua sana watu. Kwa watu wengi wakaamini kwa mimi ni mwigizaji na naweza nikabadilika kwenda sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine.
Ndio maana nimekuuliza kwa sababu nilivyokuona na kukuangalia hapa na nilivyokuona kwenye Cha Usiku uko tofauti. Ni ujasiri gani ambao uliupata hadi kuigiza?
Kipaji mdogo wangu, yaani ukishakuwa na kipaji, ndio maana ambapo katika sanaa kuna wauza sura na waigizaji ambao wana vipaji kama sisi. Wauza sura ndio wanakuambia, mimi sitaki sehemu Ya house, mimi nataka sehemu ambayo nipendeze, nivae viatu virefu, sio mwigizaji. Lakini mwigizaji kama sio niambie sehemu yoyote. Sasa hivi Shamsa niambie nataka uigize kuwa chizi na kuwa chizi kwenu unanisahau. Yaani nataka si uwe sijui umetumia madawa ya kulevya imekushika, yaani nakuwa hivi, yani siangalii sister tena. Yaani kwa ni kipaji. Ukishakuwa na kipaji unakuwa kwenye uhalisia, unafuatisha script, kama script nataka uwe cha usiku, kwa unafanya research, unaenda kuangalia kule maeneo ya Manzese, Mbagala wapi, watu wanavyovaa, wanafanyaje, huko unashika kituoni, mwisho wa siku una perform vizuri. Kila saa unaniuliza mimi naomba nikuulize swali. Waigizaji naamini wapo wengi sana watu. Lakini kwa nini umeamua kukutana na Shamsa?
Yaani naweza kuwa na majibu mengi, lakini naomba tu nikujibu kwa ufupi. First, kwanza nakupenda sana. Na pili, yaani nakukubali sana movie zako, katika movie zako zote ambazo umefanya, nakukubali sana.
Asante.
Cha tatu, yaani unafanana na wifi yangu kila kitu.
Bibi yako. Basi mimi nikutanisha naye siku.
Ndio maana huwa napenda sana kuangalia movie zako.
Asante sana, nashukuru. Itifu yangu. Oh, wewe ni mwenyeji wa Mwanza.
Mimi mwenyeji wa Mwanza, Igoma. Karibu sana.
Asante, utakupa masamaki huko.
Kwa wingi sana.
Kingine nataka kujua tetesi za ukopo kwa mtaani leo upate uhakika.
Sasa wewe una elimu gani?
Na mimi nimesoma form 1, yaani shule ya msingi mpaka 6, ambayo ni 5 na 6 nisomea Uganda. Kwa from there na mshungu nikafaulu vizuri, kwenda chuo kwa Uganda, lakini nikashindwa kutokana na uwezo wa kifamilia. Kwa ndo from there nikaanza kujiunga na sanaa 2010. Lakini bado nina ndoto ya kusoma, kwa sababu sanaa sasa hivi bila kusoma ni kazi bure, lazima uwe na elimu ili na sanaa yetu iweze kusogeza mbele. Kwa Mungu akinijalia hapo mbeleni baadaye narudi shule.
Na katika uigizaji, nyie waigizaji wote, sio wa kike sio wa kiume, nyie wenyewe mnajikubali wenyewe. Kama wewe unaweza kumkubali sana. Ni msanii gani wa kike ambao unamkubali sana? Yaani unampenda, unamkubali sana?
Kwa bongo bongo. Mimi kwa bongo bongo kuna wasanii wa kike wawili ambao nawakubali sana. Yaani ninawakubali kupitiliza, ambaye ni Yama Ali na Tea. Ni watu ambao ni my role models tunasemaga. Nawapendaga sana, na watu ambao hawabahatishi, yaani wanajua wanachokifanya. Yaani wana sanaa. Na kazi zao ndio huwa zinawatambulisha ukiacha maskendo. Na kwa wanaume mtu ambaye namkubali sana ni Gabo, mwigizaji mzuri sana. Anabadilika na anajua kama ushaona movie moja bado natafuta. Nimecheza naye, anacheza vizuri sana na JB obviously.
Tofauti na kuigiza, unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanyabiashara na vitu wanauza vya kike, vinguo, vinini.
Yaani unamaanisha duka?
Sina duka permanent sasa hivi. Maana mzigo wenyewe nilikuwa nao umeisha. Yaani nachukuaga na mzigo natembea tu kwenye gari langu hivyo, mtu akitaka anakuwa na order.
Una malengo gani?
Malengo yangu katika sanaa, nataka niwe mwigizaji mkubwa wa kimataifa. Ndoto zangu bado hazijakamilika. Kama ndo ndoto basi ndo kwanza niko kwenye mstari. Nataka niwe mwigizaji wa kike wa kimataifa, niitambulishe nchi yangu. Na nashukuru Mungu nishaanza ile zoezi, nilipata nafasi ya kufanya movie Burundi, ambayo movie Burundi ilishirikisha watu wa Ghana, wa Uganda, Rwanda na Burundi wenyewe Tanzania, nikapata nafasi mimi. Kwa hiyo nikaenda nikafanya movie. Kwa kidogo ni hatua moja ya kunitambulisha kimataifa zaidi, na nikapima uwezo wangu, nilikutana na waigizaji wakubwa sana huko. Kwa hiyo nikajijua niko wapi. Kwa na Mungu akinisaidia, nataka nifike mbali, yani Tanzania nipeke huko mbali kimataifa zaidi.
Una ushauri vipi? Unajua wadada wengi sasa hivi unaona hawezi akajishughulisha, kwa hiyo akikosa biashara wanaenda kujiuza. Yaani una yaani ushauri gani kwa wasichana na pia wadada?
Nachoweza kuwashauri wasichana wenzangu au wanawake kwa ujumla ni kwamba tuwe tunapenda kufanya kazi, tusipende maisha ya shortcut way, tujitume, tujiamini, tuamini kwamba wanawake bila wanaume tunaweza. Tukifanya kazi kwa bidii na tukimweka Mungu mbele tunaweza kujiinua sisi wenyewe. Sio tukae nyumbani tu, mama wa nyumbani tu, kila kitu sijui uletewe, inakuwa inamrudisha mwanamke nyuma.
Tujiamini, tupambane, tufanye kazi na tujithamini, tuthamini miili yetu. Tusitumie miili yetu vile tutastahili kupata hela, hapana. Tufanye kazi. Na hasa kama wewe mdogo wangu, nakushauri unasoma eh? Ya, kama unasoma, soma kwa bidii sana. Na yaani ukishaweka akili yako kwenye elimu, Mungu atakusaidia na utafika mbali sana. Yaani elimu ndio kila kitu, ndio mkombozi wako. Unanielewa? Mambo mengine weka pembeni, yasitokee mtu akakushawishi, kuna ukimwi, kuna magonjwa kibao ambayo yanaweza kukatisha ndoto yako, usifike hata malengo yako ambayo unayataka. Umeona eh? Na wewe ndoto yako unataka kuwa nani?
Ndio. Kwa sababu sasa hivi nasomea ualimu. Kwa sababu hii kazi naipenda na wanasema walimu ni wito. Kwa hiyo ukifanya kitu kwa kujitolea, yaani unafanya siku ukija ukafanikiwa, yaani unafanya kwa moyo wako wote. Kweli kabisa.
Unapenda walimu. Mungu atakusaidia. Vizuri tusomeshe watoto wetu. Maana mwalimu ndo unamuona daktari, unamuona sijui huyu Mr. President, sijui unamuona nani, yote yanatokana na mwalimu. Bila mwalimu hamna kitu. Kwa hiyo nakutakia kila la heri, Mungu akusaidie.
Na wewe.
Aisee, kula unaona ule. Mimi yani kula kwangu ni kwa shida sana. Sijui kwa nini nanenepa. Nakuwaga sina appetite, kama sio nimeridhika. Yaani nikilaga tu kidogo nashiba. Asante.
Kama mwanzo utakuja lini kutembea?
Mwanza ukinikaribisha tunakuja. Nakuja, naupenda sana ule mji, masamaki, manini.
Sio ndio ukipigiwa simu utasema niko busy, niko busy.
Amna, mimi sio mtu wa hivyo. Mbona nimeweza kuitikia wito wako leo? Kwa hiyo
Sababu ni hapa hapa. Sio wewe hapo unajua
amna, kama nikiwa free sina kazi yote nakuja. Siko hivyo, nakuja kama niko free, nakuja tena kuja kutembea kule. Napapenda sana Mwanza.
Tena mimi nakukaribisha sana.
Nitakuja. Asante. Kiukweli namshukuru Mungu sana na nimefurahi sana kukutana na shabiki wangu Mwana. Sikutegemea kwa kweli, ingawa najua watu wengi wananipenda sana, lakini sikutegemea kama mtu anaweza akafunga safari yake kutoka Mwanza kuja kumuona Shamsa. Kiukweli yani nimejenga historia fulani katika maisha yangu. Na nilipokutana na Mwana kiukweli ni binti mdogo, lakini naona akili yake imekomaa sana. Yaani nikimaanisha kwamba ana akili, upeo wake unafikiria mbali na ana upeo wa kuona vitu. Kiukweli amenipa changamoto kubwa sana. Nimefurahi sana kukutana na binti, ni mchangamfu na ana mapenzi ya dhati kiukweli. Lakini katika kitu kikubwa ambacho nimekipenda kutoka kwa binti ni hekima na ana heshima, na ameweza kunionyesha jinsi gani anavyonipenda kwa jinsi alivyokuwa ananielezea matukio mengine sikutegemea kwa mwili kama wake, kwa maswali alikuwa ananipiga kwa tetesi ambazo zinazosikika huko mitaani, nilikuwa nikajibaki tu nacheka. Kiukweli ni msichana ambaye sitakuja kusahau kwa jinsi nilivyokutana naye. Na Mwana na vituko sana ise, sitakuja kusahau. Kuna swali moja kaniuliza amenichekesha sana. Lakini nimefurahi kwamba mashabiki wangu wananifuatilia na uhakika akitoka hapa Mwana akirudi nyumbani atamueleza mtu atakimuuliza kuhusu Shamsa Ford atamuelezea vizuri kwa jinsi alivyonijua. Kama kuna wengine walikuwa wanamuona Shamsa analinga, basi ndo atakuwa wa kwanza kuambia watu kwamba hapana, da Shamsa iko hivi. Kama kuna watu walikuwa wananichukia, kwa nini labda ni mtu tofauti au labda ajabu ajabu, na hakika Mwana akienda huko atanisawazishia. Kwa hiyo nafurahi sana kupata hii nafasi sana sana sana, nimefurahi sana ise. Kwa hiyo naomba hata wasanii wengine pia wanapopata nafasi ya kuonana na mashabiki wao wasipuuzie, kwa sababu naamini bila mashabiki hakuna wewe, na mimi naamini bila Mwana hakuna Shamsa Ford. Ndio maana akafunga safari yake kaja akanitafuta mimi, na ukiangalia wasanii wa kike tuko wengi, lakini akamwona Shamsa. Kwa namshukuru Mungu kwa hilo, kikweli namshukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu kwamba muda wangu nimeutumia vizuri sana na mdogo wangu kipenzi changu Mwana. Ya, tumeenda shopping, tumenunua nguo za hapa na pale ambazo hakika akivaa atasema da Shamsa alininunulia. Nafurahi sana sana. Na pia tumeweza kula kwa pamoja, nikampa nafasi ya kuuliza maswali tofauti. Kwa muda wetu ulikuwa ni mzuri wa amani na furaha sana.
Nina imani kuna Watanzania wengi sana ambao wana ndoto kukutana na wasanii ambao wanawapenda au mastaa ambao wanawapenda. Naweza niseme Shamsa Ford, labda kuna ndoto yako ambao unatamani kukutana na msanii mwingine mkubwa wa Tanzania, basi nafasi ndio hii. Unachotakiwa kufanya ni kuwa mtumiaji mzuri wa Vodacom. Unachotakiwa kufanya ni kutuma message, andika neno star, alafu unatuma kwenye namba 15670. Narudia tena, ingia kwenye message yako, andika neno star, alafu tuma kwenye namba 15670. Thank you.
Naitwa Mwanaazi Atibu, ni mshiriki wa Ishi Kistaa kutoka jiji la Mwanza, na sijaamini juzi nimetumiwa hela ya nauli, nimekuja huku na msanii ambayo nimechaguliwa ni Shamsa Ford. Kwa kweli nimefurahi sana na nimeenjoy sana. Nimemuuliza maswali ambayo yalikuwa moyoni na nilikuwa ninawaza, je, yupo siku gani ambayo naweza nikakutana na msanii kama huyo niweze kuongea naye. Kwanza mimi naona kama ndoto kuonana na msanii kama huyo na kuongea naye, na watu yani wanavyomfikiria wanaweza kuwa wanamfikiria kwamba anajisikia, lakini ni mtu ambaye ni mcheshi, msikivu, mwelewa, mshauri. Kaongea mambo mengi ambayo na mimi yamenigusa mimi pamoja na jamii nzima. Kwa hiyo nimejifunza kutokana na shindano hili la Ishi Kistaa. Kwa kweli nimefurahi sana, mpaka leo niko sehemu ya kujidai kama hii. Nimefurahi sana. Kwanza hata sikutarajia, yani imekuwa kama kitu cha mshangao kwangu. Nimefanyiwa shopping vizuri na nimepata muda wa kuongea naye mambo mengi sana. Kitu alichonishauri, amenishauri kama ni mwanafunzi, kama ni yani hasa kaongelea upande wa mwanamke, yani hutakiwi kutegemea sijui mwanaume sana wala nini. Wewe unatakiwa ufanye kazi kama mwanamke, wewe sio mpaka uwezeshwe, wakati wewe mwenyewe unafanyaje, unaweza. Akasema yani na kanishauri sana. Mimi nasoma, niambia yani ni deal sana na kusoma kweli, mambo mengine ni niachane nayo, na ushauri wake na hakikisha nitaufanyia kazi, na mwisho wa siku namuomba Mungu mpaka nije nifanikiwe. Wale wote ambao wanataka kuwa star kama mimi, kama unataka kushiriki shindano hili tena, hasa wewe mtumiaji wa Vodacom, nenda kwenye message, andika neno star, unatuma kwenda namba 15670. Hatimaye na wewe utaibuka kuwa mshindi na utaishi kistaa kama mimi.
Pale ambapo tunakupa nafasi ya kukutana na star wako, ndo pale ambapo unapata nafasi pia kuuliza maswali mengi kama ambavyo umeona mwana alivyouliza, sio? Najua tunaona tamani kuwa na hii nafasi au upate hii nafasi ya kutimiza ndoto yako ya kukutana na star wako kupitia Ishi Kistaa, ndio inawezekana. Utatuma neno star kwenda namba 15670, rahisi kama hivyo. Au pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia Twitter, Facebook pamoja na Instagram @IshiKistaa. Na kama utapost kupitia Instagram usisahau kutuat mention @IshiKistaa. Lakini pia kwenye tovuti yetu unaweza kutembelea kupitia www.ishikistar.com. Mpaka wiki ijayo, pengine unaweza kuwa mshindi wetu wa wiki ijayo. Ishi Kistaa.